Jana kuachia leo, vijiji 8 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, wa Kilimanjaro, KIA, vijiji 8 vimebomolewa. Vimebomolewa na serikali kwa magreda. Watu wako wanalala nje, watoto, wazee, kina mama, kina baba. Mnanielewa? Hivi ni jana watu wanaumizwa ili maeneo yao yanayozunguka KIA na KIA yenyewe ikabidhiwe kwa kampuni ya Kiarabu kutoka Oman, inaitwa Omani Airport. Ukizungumza hayo, nimeitwa kila aina ya jina baya. Kuna ushirika wa ajabu, ushirika wa ajabu unaonishambulia. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu, wanasema haya mambo yazungumziwe ndani, usiyaseme hadharani. Ukizungumza hadharani unachafua chama. Ukizungumza hadharani kukemea rushwa unasafisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania kwamba chama chetu hakitaki rushwa. Hatutaki rushwa nje ya chama, hatutaki rushwa ndani ya chama vile vile. Mnanielewa? Au mnafikiri haiwezi kutuingilia sisi? Sisi ambao makatibu wetu wakuu watatu wamenyakuliwa na CCM katika vipindi mbalimbali kwa kutumia rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Amani Walid Kaburu, katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa makamu mwenyekiti wa Chadema kama mimi, kanunuliwa na CCM, rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, alijiuzulu akaanza kutushambulia. Magufuli akampa ubalozi, rushwa. Kama sio rushwa niambieni watu wa Mpwapwa ni nini? Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Vincent Mashinji, Dr. Vincent Mashinji. Rushwa ikamnyakua Chadema, akapewa ukuu wa wilaya. Yuko mpaka sasa hivi. Tumekuwa na makamu wenye viti wawili, makamu wenye viti wa chama wawili walionyakuliwa kwa rushwa. Aman Walid Kaburu aliyekuwa vile vile katibu mkuu, Mzee Saidi Arfi. Mzee Saidi Arfi alikuwa mbunge wa Mpanda, kanyakuliwa na sisi kwa sababu ya rushwa. Tulikuwa na wabunge wangapi wakati wa Magufuli waliounga juhudi? Mimi nimewahesabu wanafika karibu 20. Karibu 20 waliokuwa wabunge wa Chadema wakapewa rushwa, wakaungishwa juhudi na Magufuli. Na hao COVID-19, hao wanaonirushia mimi mawe, wako bungeni kwa utaratibu gani? Kwa chama gani? Sisi tulishawafukuza. Sisi hatukuwapeleka bunge. Waliendaje? Rushwa. Rushwa, uiteje rushwa. Kwa hatujawa salama. Sisi wa Chadema tumeumizwa na rushwa za CCM kuliko chama kingine. Sisi ndio wenye kutakiwa kuikemea rushwa ya CCM ndani kwetu kuliko mwingine yeyote, kwa sababu sisi ndio tumeumizwa kuliko chama kingine chochote. Sasa hawa wanaosema tusiseme au tusemee mvunguni, Wana tofauti gani na Halima Mdee na COVID-19 anayesema tusiseme, na Kinana na Nape Nnauye na Makala wanaosema tusiseme, na Wazanzibari wanaotuita wabaguzi tukisema? Hawa wanaojiita wanachadema wana ajenda gani ya kwamba rushwa isizungumzwe hadharani, hii ambayo imetuumiza miaka yote hii? Tulikuwa na madiwani 1000 na kitu, amesema nani mjumbe wa kamati kuu, kwa mamia waliungishwa juhudi. Rushwa, rushwa, uiteje rushwa? Ni rushwa. Na rushwa ili tuikomeshe, mahali pa kuanzia ni kuisema hadharani. Halafu twende kwenye vikao.